Nikujeni mbele. To enforce a warrant of arrest.
Mshukiwa Peter Karanja ambaye anakabiliwa na kesi ya mauaji ya raia wa nchi ya Uholanzi Tob Cohen amepata pigo kwa mara nyingine tena hii leo alipohudhuria kikao cha kesi ya mauaji ya Tob Cohen katika mahakama ya Milimani.
If he has a problem with the OCS Gilgil, I believe he can even go to IPOA.
Karanja ambaye ameshtakiwa upya kwa pamoja na mjane Sarah Wairimu kwa mauaji ya Cohen pia ameangushiwa dhoruba kali na mahakama ya Naivasha baada ya kuaminika kuwa alivamia makazi ya aliyekuwa mkewe na pia mbunge wa Gilgil Martha Wangari huko Gilgil na kuzua vurugu na hali kadhalika kuvunja vitu nyumbani kwake mbunge huyo.
There is no reference at all to any prejudice that this accused person may face if the charges were to be consolidated.
Hakimu wa mahakama ya Naivasha Esther Mburu alitoa amri ya kukamatwa kwake.
And to accept our application for consolidation.
Karanja anaaminika pamoja na washukiwa wengine aliwasili kwa Bi Wangari katika eneo la Teachers Estate ambapo mbunge huyo hakuwepo, kwani alikuwa akishiriki kikao cha naibu wa rais William Ruto katika kanisa la PCEA Jumamosi. Polisi walimkamata nduguye Karanja kwa jina Joel Kuria, huku mshukiwa watatu Peter Maina ambaye aliandamana na Karanja akitoweka sijulikane aliko baada ya kupora mali na kuwapiga walinda lango wawili Eric Nyongesa na mwenzake John Kamau katika makazi ya mbunge huyo. Mshukiwa mkuu katika mauaji ya Cohen Sarah Wairimu pia anataka uchunguzi kufanywa kupitia simu za mkurugenzi mkuu wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti, Sarah akisema alikula njama katika mauaji ya Cohen. Lennox Sengre, K24, saa 1.